Wote mnaelewa kwamba chama hiki ndiyo pekee kilichobaki kuwa kimbilio la wote wanaoamini misingi hiyo. Asanteni Watanzania kwa kutupokea, endeleeni kutuamini na kutuunga mkono. Hivyo basi, ninachukua fursa hii adhimu kama naibu kiongozi wa chama taifa kuwapongeza wanachama na wapenzi wa ACT Wazalendo kote nchini na nje ya nchi ambao katika kipindi hiki cha miaka mitano wamejitolea hali na mali kujenga ACT Wazalendo na kuifikisha hapa ilipofika. Kilianzishwa kwa malengo mahususi ya kuleta siasa mbadala na za uhakika nchi nzima. Kwa mujibu wa nyaraka zake, waanzilishi walikusudia kuleta siasa safi zilizojikita katika kumkomboa Mtanzania badala ya siasa za majitaka na chuki zilizotawala dimba la siasa tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika 1961 na mapinduzi ya Zanzibar 1964. Chama hiki kilikusudiwa kuziba ombwe la siasa safi nchini kwa kutengeneza chama kitakachofuatia siasa zenye uhuru, kufanya tafiti na kuhoji, zenye itikadi inayoeleweka na zenye kuikumbatia misingi ya demokrasia, utu wa binadamu, uzalendo na uadilifu kwa vitendo. Kwa kuifuata misingi hii, ACT Wazalendo kilikusudiwa kuwa chama kimbilio mbadala wa uhakika kwa wapiganaji wa kweli wa haki, wa utu, wa uadilifu, wa uzalendo na wa maendeleo. Chama kimejitahidi kuipigania kiu yake kama ilivyoelezwa kwenye katiba ya chama. Kimejitambulisha na kujipambanua kama chama kinachojihusisha zaidi na siasa safi za masuala na kupigania zaidi maslahi ya maskini, ambapo maisha yote umaskini umekuwa ndiyo silaha ya CCM ya kuwakandamiza wananchi. Kwa mfano, kwenye sekta ya kilimo pekee, chama hiki kimetoa msukumo mkubwa dhidi ya serikali kuweka sawa maslahi ya wakulima wa mazao mbalimbali kutokana na madhila waliopitia wakulima. Chama kimefanya utafiti kwa wakulima wa mazao ya korosho, tumbaku, mbaazi, karafuu na mengi mengineyo. Kwenye kilimo cha korosho, wakulima walikuwa na mfumo imara ambao uliendeleza zao hili bila kuyumba, lakini Chama cha Mapinduzi na serikali yake kimeuvuruga kwa makusudi mfumo uliokuwepo na kulipoteza zao hili na linaelekea kufa kabisa. CCM ya awamu ya tano imevuruga sana uchumi wa nchi. Wanaambiwa makisio ya shirika la fedha duniani ya kasi ya ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2019 yanaoneshana kuwa uchumi utakuwa kwa 4% tu. Serikali ya awamu ya tano ilirithi uchumi ambao kwa miaka 10 ulikuwa unakuwa kwa 7%. Yenyewe kwa miaka mitatu imeshusha kasi ya ukuaji uchumi mpaka 4%. Hali ya kuvurugwa kwa uchumi inaweza kuonekana kwa mifano rahisi mitaani, kwa kuadimika kwa fedha, biashara za watu kuendelea kufungwa, na kila uchwao ni hali ya maisha kuwa magumu. Ili mwananchi wa kawaida aelewe kwamba uchumi umekuwa, si kumwambia tu kwamba uchumi umekuwa kwa nambari, lakini ni pale maskini mwenye fedha chache alionunua mkate mmoja mwaka jana kwa shilingi 1000 ataweza kununua mikate miwili leo kwa bei za sasa. Hapo ndo utakuwa uchumi umekuwa, maana amepata tija kwa shilingi yake 1000 ya leo kuliko ile ya mwaka jana. Kwa hivyo ukweli wa mambo unaonesha hali za maisha wananchi ni magumu mno, ndugu waandishi. Licha ya mawimbi yote Kilichopitia tangu kuasisiwa kwake miaka mitano iliyopita. Chama cha ACT Wazalendo kimejidhihirisha kuwa chama kilichopokelewa na kuungwa mkono vizuri na Watanzania. Katika kipindi cha miezi michache tangu kumalizika kwa mkutano mkuu wake wa kwanza 2015, ACT Wazalendo kilishiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Chama chetu kilifanikiwa kupata mbunge, manispaa na madiwani 42 nchi nzima. Matokeo haya yalikifanya chama chetu kutanguliwa na vyama vya CCM, Chadema na CF ile ya zamani pekee kwa matokeo ya kura za ubunge na udiwani. Lakini tulishika nafasi ya tatu kwa matokeo ya urais. Kuna vyama zaidi ya 18. Hivyo basi tuwaambie wale wanaotukebehi kwamba ACT Wazalendo sio chama cha kukibeza hata kidogo. Kwa kipimo chochote kile, kwa mwaka 2019 ni dhahiri kuwa ACT Wazalendo ndiyo chama kilichokuwa zaidi na kinaendelea kukua kuliko chama kingine chochote cha siasa. Wenzetu wa CCM wananunua watu, sisi tunawashawishi watuunge mkono. Kwa operation ya Shusha Tanga Pandisha Tanga mnamo tarehe 18 Machi 2016, zaidi ya wanachama wapya 200,000 hasa kutoka vyama vya CUF na CCM wamejiunga na chama chetu ndani ya miezi miwili pekee. Ni ongezeko la miujiza. Hii ni dalili ya wazi kuwa chama chetu kitafanya vyema zaidi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2000 kama uwanja wa siasa utawekwa sawa. Tunachukua fursa hii kuwakaribisha wapenzi wote wa demokrasia na siasa safi kujiunga na chama chetu. Karibuni tujenge mwelekeo mpya wa kisiasa wenye tija kwa nchi yetu. Ni dhahiri kwamba CCM imeshindwa kuendesha nchi na future au huko twendako zambarau ndiyo itang'ara.